Kesho tunabadilisha mfumo, tunamtandika. Hivi ndio inavyotakiwa. Umemuona watu wanavyocheza mpira, umemuona Aziz Ki jinsi anavyotanua. Watu wanamkaba Morocco, Aziz Ki anatanua. Watu wanamkaba huyu huyo master tena, na usiseme profesa alivyoingia, tumemaliza shughuli. Shughuli imeisha.
Skudu.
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 Skudu. Skudu.
Watu mlimsubiri sana.
Skudu anatupa ladha na anatupa mpira unauona. Yaani mimi nasema Skudu akicheza ni sawa sawa kama vile miguu yake haigusi chini, kama anatambaa vile juu. Na anakutisha, anakupiga chenga, anafunguka, anapiga mashine. Unajifunga mwenyewe. Huyo ndo Skudu Makudubela. Yaani yule ni South Africa. Usitaki kumfananisha South Africa na Mdengereko jinsi wanavyocheza. Yule anacheza kwa staili yake ile, ana staili ya burudani na kucheza mpira. Lakini wewe ukitaka Skudu asicheze mpira, sisi hakuna vyuma vitupu bila glisi.
Lakini Skudu hapa katikati alikuwa kama watu wanasema kiwango chake hawakielewi. Leo ameingia amefunga bonge goli, maana sio goli, bonge goli. Kiwango hicho nahisi ni mwendelezo au leo amestua afu ndio basi.
Skudu kacheza timu kubwa South Africa, sio hapa Yanga. Skudu amecheza vilabu vikubwa. Kiwango cha Skudu dunia inajua kwamba ni mtu aina gani. Kwa hiyo Makudubela alivyocheza mechi na Azam akapigwa fataki moja, akaumia, katoka katika injury. Kocha yoyote mwenye akili, mchezaji aliyetoka katika injury anampa dakika chache chache ili awe fiti. Skudu leo kapewa dakika nyingi kabisa. Kamaliza mpira. Kapewa dakika 90. Mechi zinazokuja anacheza hivyo hivyo dakika 30, 40, 45. Anakuja kuwa winga mkali zaidi ya vile tulivyomchukua sisi. Kwa hiyo kocha yoyote, mchezaji akitoka injury, ampangi huyo huyo kama jinzi la msela. Ina maana jinzi la msela linavaliwa kila siku. Kwa hiyo mchezaji anaingia dakika zile zinazo dakika chache chache mpaka anakuwa yuko fit. Kwa Skudu atacheza mpira zaidi ya huu leo uliouona mechi zinazokuja. Na mechi ya kimataifa Madiama wale watafunguka akichezesha Skudu wenyewe watakuwa watamkaba wawili wawili, huku watu wanapata nafasi wanafunga. Hii ndio Yanga Afrika.
Ushindi unauliza.
Shemeji amemtaja Benchikha. Wiki ijayo kuna mechi mbili za ligi ya mabingwa. Wanaanza Simba kama ilivyokuwa leo na jana. Mnamaliza siku inayofuata.
Ndio.
Unawatazama wapinzani wako kwenye michezo kadhaa ambayo wamecheza chini ya Benchikha. Kuna mabadiliko?
Simba. Walisema Robertinho ni kocha wa Yanga. Yaani Yanga hatumuweze Robertinho. Lakini Robertinho ameondoka hapa kwa aibu, kwa kilio. Robertinho kaondoka hapa mpaka rais wa FIFA anajua kwamba kafungwa goli 5 na Yanga Afrika. Ndio walisema kwamba huyu ndio kocha yani mwenye viwango Mbrazili, sijui Mbrazili. Tunaona soka la Kibrazili hapa, lakini kapigwa 5. Benchikha na Robertinho wametofautiana ni matege tu, lakini kwamba wote kiwango chao sawa. Kwa huu mpira wa Yanga, timu yoyote hata ishuke juu anapigwa goli mtu zaidi ya 3, 4, 5. Na hasa ukitupangia dabi, Azam alikula 3, Simba alikula 5, KMC alikula 5, JKT alikula 5, huyu kala 4. Kwa hiyo hii ndio Yanga Afrika. Unataka nini? Mtu anakula 5, anakula 4, tofauti na Nabi goli moja moja, sijui moja moja, lakini huyu kocha wetu sisi Gamondi anakupiga 5. Kwa hiyo Benchikha na yule mwenzie, kwa jinsi nilivyoona Simba jana, japo wanasema wamebadilika, Simba akicheza na Yanga kesho au kesho kutwa, tuseme tucheze mechi ya kirafiki kuchangia watoto yatima, Simba tunaweza tukamfunga 10. Kwa hiyo Benchikha kwa pila ile jana nilikwambia kwamba sijawahi kuona timu mbovu katika ligi hii, ndo zimecheza jana.
Kwa pila lile la jana. La jana unaona alivyokuwa pila hatari. Mbovu
Jana ndo zimecheza timu zenye kiwango duni kuliko ligi yote hii. Samani wife. Jana zimecheza wife, samani kidogo.
Anakusikiliza.
Jana ndo zimecheza timu dhaifu kuliko timu zote katika ligi hii. Simba na wale Kagera wanaweza wakashuka daraja wote kama mtu hajabebwa. Simba na Kagera wanashuka daraja wote kama mtu hajabebwa. Lakini kama penati inapigwa, unaambiwa rudia, umekosa, piga tena, umekosa, piga tena, Simba atapata pointi 3 kila mechi. Umeona penati moja tu hapa leo imepigwa. Penati moja tu, pap, kipa kaenda malikiti, pila umeingia huku. Wavu, pila umeisha, mtu kapigwa goli 4 safi kabisa. 4-1 safi kabisa. Hiyo ndio Yanga Afrika.
Na unaziona timu zote za nyumbani zikifuzu sasa hatua ya robo finali kwa namna makundi yalivyokaa, zote zina
Kwa makundi jinsi yalivyokaa, Simba kama anacheza mpira, yani anacheza mpira, ataonesha mpira mzuri, anaweza Yanga tunafuzu, tunashinda, na Simba akijitahidi atafuzu vile vile, kwa sababu haya makundi, japo sisi kundi letu ndo gumu sana kuliko kundi la Simba. Simba akijitahidi ili kundi anapita fresh tu, na Yanga sisi tunapita fresh kwa sababu sisi tunataka kundi gumu ili baadaye sije kwa maneno maneno kwamba tumepata kundi rahisi. Kwa hiyo sisi tunapita ili fuzu, na sio robo finali, sisi tunafika nusu finali. Mimi nipo hapa, sisi tunafika nusu, Yanga Africa anafika nusu finali, sio robo. Hakuna timu katika hii katika Champions League, hakuna timu bora kama Yanga. Kwa hiyo sisi tunafika nusu finali na tunatafuta finali. Hii ndio Yanga Africa. Kwanza hatuna pressure. Lengo letu limetimia kufika makundi. Hatumlaumu Arafati, hatumlaumu engineer, hatumlaumu Ali Kamwe. Lengo letu sisi watu wa Yanga ni makundi, tushafika. Sisi hatuna pressure. Mtutoe sawa, tufuzu sawa, lakini sisi tunashinda kwa sababu hatuna pressure. Wenye pressure za kufika nusu ndo hao watazimia uwanjani. Sisi hata ukitutoa hatuzimii. Na sisi tumesemaje? Tunafika nusu kwa sababu tunacheza bila pressure. Asante sana.
Jana wenzao walikuwa kwenye mazoezi katika mchezo wao wa Klabu Bingwa Afrika. Nyinyi hapo sasa leo hii hamjaja na mambo kama hizo, mmekuja na swala lingine tofauti. Ushindi huu wa leo unawapa ishara gani katika mchezo huo siku ya Jumatano?
Sisi sio mazoezi, hii ni mechi. Nilikwambia kwamba Mtibwa ni timu ngumu sana. Tumepiga goli 4 lakini bado nakwambia Mtibwa ni timu ngumu. Na Mtibwa ndio timu bora katika hii ligi na ishuki daraja. Na kwa pia Mtibwa ashuki daraja.
Lakini ipo chini.
Nisikilize sasa. Mechi yenyewe hizi 6 7 8 9 10. Mtibwa ashuki daraja. Mtibwa ndio timu bora katika ligi hii. Kiacha Yanga, Mtibwa inafuatia na KMC. Mtibwa hatoshuka daraja nakwambia.
Kwa hiyo Mtibwa ni timu bora.
Mtibwa ni timu bora sana. Tumeifunga 4, Yanga ina uwezo sana. Mbona watu wengine tuliwafunga 5? Sasa Mtibwa sio, kwa nini asiwe bora? Mtibwa ndio timu bora hapa. Mtibwa kacheza vizuri, kafungwa tu kwa sababu uwezo wa Yanga ni mkubwa sana. Wachezaji wa Yanga wanatumia akili sana. Wachezaji wa Yanga wanatumia nguvu sana. Wachezaji wa Yanga wana mazoezi sana. Wachezaji wa Yanga yani wako vizuri katika eneo la kushambulia. Kama referee angekuwa anasema kila anapofanya mtu makosa ni penati, basi Yanga angepata penati 3 ama 4 leo hii. Na hata Mtibwa vile vile angekuwa na uwezo wa kupata penati leo hii. Mtibwa ndio timu bora kiacha Yanga katika ligi hii. Simba na Kagera wanashuka daraja kama hawajabebwa Simba.
Shukrani sana.
Poa.